Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimwaleteni jinsi ya kupika mchuzi wa nazi wa papa mtamu sana na kwa njia rahisi. Yaani mchuzi huu ni mtamu na ni mzito vizuri kama unavyoona katika video. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji ya kupika mchuzi wa papa: utahitaji majani ya giligilani ama dania kiasi, pilipiliboga lililokatwa vipande vidogo vidogo kiasi, limau moja ama pia unaweza kutumia ndimu, kitunguu cha maji kimoja cha kiasi, tomato tatu za madonge ambazo zimesagwa. Na hapa niko na papa, nimetumia papa ambao wamekaushwa pamoja na chumvi, ama pia unaweza kutumia papa wale freshi, ni bora zaidi. Tui jepesi kikombe kimoja na nusu, tui zito kikombe nusu, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula, pilipilimanga kijiko nusu kidogo, chumvi kidogo sana kwa sababu nimetumia huu papa ambaye tayari yuko na chumvi, manjano kijiko nusu kidogo, currypowder kijiko kimoja kidogo, na mwisho kabisa utahitaji Royco kijiko kimoja kidogo. Moja kwa moja tukianza maandalizi yetu ya kupika mchuzi wetu wa papa, utachukua sufuria yako ya kiasi kama hii na utaweka na maji. Alafu utaweka papa. Kama nilivyosema, nimetumia huu papa ambaye amekaushwa na chumvi, nitamchemsha ili apate kutoka chumvi. Na ikiwa utatumia papa freshi haina haja kufanya mbinu hii. Nitamchemsha papa wangu takribani dakika 10 ili apate kutoka chumvi. Na akishakuwa tayari utamwaga hayo maji ya chumvi, alafu utamosha tena na maji ya kawaida na papa wetu itakuwa yuko tayari. Na sasa ni wakati wa kupika mchuzi wetu wa papa wa nazi. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka mafuta takribani vijiko 3 vya kula na wacha mafuta yapate moto kiasi. Mafuta yakishapata moto utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kibadilike rangi. Kitunguu chako cha maji kikishabadilika rangi, utafuatilia na kuweka pilipiliboga ama kwa jina lingine pilipili hoho, na utakaanga kiasi cha dakika 1 mpaka 2. Alafu utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na utaendelea kukaanga kwa dakika 1. Na kisha utaweka tomato zako za madonge 3, nimesaga tomato zangu, na utamimina katika sufuria na utakoroga vizuri. Na kisha utaweka spices zako, unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza, ni wewe mwenyewe. Mimi nimeweka chumvi, pilipilimanga, currypowder, manjano na Royco kijiko kimoja kidogo. Na utachanganya kila kitu vizuri na utawacha mchuzi wako upikike takribani dakika 3 mpaka 5. Mchuzi wako ukishakuwa mzito kama hivi, kisha utaweka papa ambao tumewachemsha hapo mwanzoni. Hakikisha umeosha papa wako tena kwa mara pili ili kupunguza chumvi, alafu utachanganya papa wako vizuri. Baada ya papa wako na mchuzi kuchanganyika vizuri, kisha utaweka tui jepesi kikombe kimoja na nusu na utakoroga vizuri. Alafu utaweka majani ya giligilani ambayo ni dania kwa jina lingine, na utakamulia na limau ama pia unaweza kutumia ndimu, na utakoroga mchuzi wako vizuri.
Utawacha mchuzi wako wa papa upikike takribani dakika 3 mpaka 5. Na kisha nitakamulia limau langu nusu ambalo lilibakia ili kupunguza harufu na ukali katika mchuzi wangu, na nitawacha mchuzi wangu upikike tena takribani dakika 3. Na mwisho kabisa nitaweka tui zito kikombe nusu, nitaweka tui langu kidogo kidogo huku nikichanganya, alafu nitawacha mchuzi wangu upikike takribani dakika 3 na mchuzi wangu itakuwa uko tayari. Na baada ya dakika 3 hivi mchuzi wetu wa nazi umekuwa mzito vizuri na uko tayari kama unavyoona katika video. Na andaa mchuzi wako wa nazi katika bakuli. Na mchuzi wetu wa papa wa nazi uko tayari kama unavyoona katika video. Ni mzito vizuri na ni mtamu, mtamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa wali, ugali, mkate ama kitu chochote ambacho utakachopendelea, na enjoy mchuzi wako wa papa wa nazi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine za kupika michuzi tofauti, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.